Tumejifunza jinsi ya kupata malisho bora, lakini ni muhimu mifugo yetu iwe na maji safi ya kunywa. Mifugo yetu inapokunywa kutoka kwenye vyanzo vya maji vya kawaida, mara nyingi hurudi na kupe, minyoo na magonjwa mengine. Lakini nadhani Ruben amepata suluhisho. Napeleka kukutana na Richard Bundotich kutoka serikali ya kaunti ya Baringo kujua kama tupo sahihi.
Bwana Ruben, umekuwa mkulima wa hapa kwa miaka mingi.
Ndio.
Tuambie kama umeona mabadiliko yoyote ya tabia nchi, hali ya hewa, umeona namna gani?
Kuna mabadiliko makubwa sana kwa vile mambo ya mvua imebadilika, kwamba kama ilikuwa inanyesha mwezi wa tatu inaenda mpaka mwezi wa sita saa zingine. Wakati mwingine inanyesha mvua kubwa ambaye inaleta mmomonyoko.
Ama saa ingine mvua inakosa kabisa?
Nakosa kabisa.
Kwa kweli huyu mkulima kitu ambacho anajaribu kusema ni kwamba mambo ya climate change, yani hali ya hewa imebadilika. Kuna mvua inanyesha zile wakati wa kawaida. Pia tumekuwa na kiangazi, siku hizi imekuwa karibu inafanyika kila wakati, naye ikinyesha mvua inakuja kwa wingi sana, alafu mpaka inafika mahali inasababisha hii mmomonyoko wa udongo, udongo inapebwa, ile mchanga inabaki ni ile mchanga haina rutuba yoyote, kiwango ambacho huwezi pata mimea yote ikimea.
Kama tukiangalia hapa,
Kwa kawaida mizizi huwa chini ya mchanga, lakini ukiangalia vile hii imefanyika ni kwamba mchanga tayari yamesombwa na maji, kisha baadaye mti hata ukiangalia unaanza kukauka.
Jitihada gani ambazo wakulima wanafaa kuchukua ili kuzuia mambo kama haya yasitokee?
Makosa si mvua, lakini ile shida ambayo ilitokea ni nini ilisababisha ikawa mchanga haina ile kitu ya kuzuia kama nyasi ama mimea yoyote? Ni kwamba hasa sehemu hii tuko na wafugaji wengi, watu wanaweka mifuko na inaonekana kwamba mifuko wako wengi kuliko yale majani ambayo yanapatikana, ndio wanakula mpaka unaona kwamba mchanga imewacha wasi, ndio ikinyesha basi mchanga ndio inabebwa na maji.
Bwana Ruben, na wewe kama mkulima wa sehemu hizi umechukua jitihada gani kuzuia mambo kama haya yasitokee katika shamba lako?
Ndio. Mimi nimejaribu kuchimba vidimbwi katika shamba langu na kufanya terraces na kupanda nyasi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Kwa hivyo umechukua hatua kadhaa.
Kabisa.
Na kwanza umechimba vidimbwi vidogo vidogo.
Vidimbwi vitatu, ya, katika shamba.
Vitatu. Tunaweza viona. Tukienda sasa tutaziona.
Iko maji.
Haya Bwana Richard, twende tukazione.
Tutaziona.
Twende.
Twende bwana.
Karibuni.
Kuzuia mmomonyoko wa udongo, hakikisha udongo unafunikwa na mimea muda wote. Pia ni muhimu uihamishe mifugo yako kutoka eneo moja hadi jingine wakati wa kuchunga, ili kutoa nafasi mimea iweze kuota kwa ajili ya msimu ujao. Sasa hebu tukajue kuhusu bwawa la Ruben.
Naam, sasa naona hapa ndipo unapoweka maji yako.
Ya maji ya mvua.
Hii inasaidia mkulima kivipi?
Kuwa na maji ni kumaanisha kwamba wale mifugo ambao wako nazo watapata maji ya kutosha kadiri ambayo wanahitaji. Lakini kama mkulima hana maji, itabidi basi atoe ng'ombe kutoka hapa kwake apeleke mpaka mahali ingine ambayo itachukua muda, huyo wakati ambayo inapoteza, pengine akakuwa ameshughulika na mambo mengine. Na pia pale ng'ombe itakutana na ng'ombe kutoka sehemu nyingi, na wakikutana magonjwa bila shaka watapata.
Sio kama mbeleni wakati natembea mbali.
Mbali sana.
Ndio.
Na unatangamana na ng'ombe wengine pale.
Sana. Hata ng'ombe yangu ile ilikuwa AI ilipandwa na ile ndume ya kienyeji ndio kapot. Ndio nipoza nikaamua kuchimba hiyo maji.
Na katika sehemu ya shamba mkulima anafaa kutengeneza kidimbwi chake sehemu gani?
Karibu kila shamba utakuta kwamba kuna sehemu ambapo wakati inaponyesha maji hupenda kupitia hapo. Mahali kuna kitu ambacho tunaita depression, na hiyo ndio sehemu mkulima anaweza kuweka hiyo water pan.
Ukiangalia kidimbwi kama hichi cha maji, bila shaka kinapata ule mchanga wa juu ambao unaitwa silt, ule ambao unabebwa na maji. Unapatana na hiyo changamoto na unafanya nini?
sana, Nafanya tu kutoa.
Sasa inabidi mkulima atoe ile mchanga yote yenye iko ndani, ikinyesha maji yenye itajaa hapa itaweza kutosheleza mahitaji yake.
Aha. Sasa ungependekeza mkulima ambaye kuna kidimbwi kama hichi afanye nini kuzuia huo mchanga wa juu?
Ile tuna recommend sana ni watu waweke kitu ambayo tunaita check dams. Ndio ile itafika hapa ni mchanga ni kidogo sana. Kiasi ya pan kama hiki inaweza tosha ng'ombe 4 mpaka ng'ombe 5. Kitu ya muhimu ni kwamba tunataka mkulima angalie ile maji yako nayo ama the resources yenye yako nayo, iwe ni nyasi iwe ni maji, yaweze kutosha Mifugo yake kuanzia ile miezi ambaye hakuna maji, hakuna chakula.
Nilikuwa na ng'ombe 13 nikauza nikanunua hiyo improved grade.
Ukaona sasa ubakie na wale ambao unaweza kuwatunza.
Ile naweza kumanage, naweza kulisha. Yeah, nakula na kupatia mimi maziwa.
Kupatia hayo maziwa.
Na nyama.
Ah, vizuri hivyo.
Funzo hapa ni kwamba idadi ndogo ya ng'ombe waliolishwa na kupewa maji vema wanaweza kutoa maziwa mengi na kupata bei kubwa kuliko idadi kubwa ya ng'ombe wanaosimamiwa vibaya.
Pia tunawa encourage kwamba wafanye upgrading kwa mifugo yao ndio waweze kupata maziwa. Na maziwa inataka wafanye value addition. Kufanya value addition, ile njia rahisi ni kutengeneza ile tunaita fermented milk. Tunaita maziwa lala, ama saa zingine kwa lugha yetu tunasemanga mursik. Akibadilisha itachukua muda. Kwa hivyo hata kama alikuwa na challenge ya soko ya siku hiyo, bado ataweka maziwa mpaka hata kesho ama kesho kutwa, na bado atapata soko. Jambo lingine ni kwamba mapato iko juu.
Mama anatengeneza mursik, si ndio?
Ndio, napata pesa kutokana na mursik.
So unaona wewe mkulima hodari kabisa.